Yes, mambo vipi mwana sawasawa Digital, hope uko poa kabisa. Kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo zinakuwa zinatokea kwa kipindi hiki, na hii ni mara baada ya wasanii wengi ambao wapo kwenye label kutaka kutoka au wengine kuisha kutoka kabisa. Sakata la Ibra bado linaendelea, bado halijakamilika vizuri, lakini pia kumeibuka na story nyingine kwamba bana Lavalava na yeye amekwisha kutemana na lebo yake ya WCB, na haya maneno yamezungumzwa na Baba Levo, na tunajua kabisa kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao pia wako karibu sana na Diamond Platnumz. Sasa ameweza kuandika ujumbe ambao unaonekana kuthibitika kabisa ya kuwa Lavalava ameweza kuondoka rasmi kwenye lebo ya WCB, yani Wasafi Record Label. Sasa kupitia maneno ya shukrani na heshima, Baba Levo alikuwa ameandika bana, akaandika thank you, akaweka emoji ya kushukuru. Safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana, akamtagi pale Lavalava. Then akaendelea kwa kusema kwamba Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga alikupigania kipaji chako, lakini pia ili kiweze kubadilika na kuwa na pesa. Sasa Lavalava pia ambaye jina lake halisi anafahamika kwa jina la Abdul Juma Idi alijiunga rasmi na WCB Wasafi mwaka 2017 na wimbo wake wa kwanza ulikuwa unaitwa Tuachane. Yani bora tuachane, bonge moja la ngoma ambalo lilifanya watu wengi pia walikuwa wanatumia dedications kwa wapenzi wao, hasa ambao walikuwa wanapendana. Sasa uliweza kumtambulisha rasmi kwenye muziki. Tangu wakati huo ameendelea kutoa nyimbo kadhaa ambazo pia bana zilipendwa sana, lakini pia kwa kuna ngoma nyingine kama Habibi, Tajiri, Ngari Ngari, tuna kikao ambayo ameimba na Platnumz, lakini pia Maji ni bonge moja la ngoma ambalo pia ameshaimba. Kutokea pale pale WCB ameweza kuimba na Zuchu pia Diamond Platnumz, lakini kwa wasanii wengine kama kina Rayvanny, Mbosso, Harmonize ni moja kati ya watu ambao pia ameshakwisha kufanya nao kazi. Sasa mwaka 2021 aliweza kuachia EP yake ya kwanza kabisa iliyofahamika kwa jina la Promise, ikiwa ni hatua muhimu kabisa katika kukuza jina lake binafsi bana, nje ya kuweza kutegemea korabo nyingine yoyote. Umaarufu wake kupitia mitandao ya kijamii na jukwaa kama YouTube umeweza kumfanya kuwa mmoja wa wasanii ambao pia wanategemewa bana kwenye nyimbo za mapenzi. Amekuwa ni mmoja kati ya watu wanaimba nyimbo za mapenzi fulani vitulivu na zinakuwa zimekaa poa kabisa. Lakini pia hata hivyo, licha ya maneno ya Baba Levo kuashiria kuwa Lavalava pia amemaliza rasmi mkataba wake na WCB, bado hakuna tamko rasmi kutoka kwa Lavalava mwenyewe wala Diamond Platnumz wala lebo ya Wasafi. Cha kushangaza zaidi, hadi sasa au ni tarehe ya leo hii bwana, ukurasa rasmi wa Instagram wa Lavalava bado unaonyesha kwamba yeye ni singer under WCB, yani nikimaanisha Wasafi Record Label. Jambo pia ambalo linazua maswali mengi sana kuhusiana na hii taarifa bana, kuwa kwa mawasiliano ya mwisho yanayosubiriwa, au kunaweza kuwa kila mmoja anaweza kusubiri kwamba tamko la mwisho litatolewa na yeye Platnumz mwenyewe au ataongea Lavalava mwenyewe kwamba kweli ametoka, au Platnumz atakiri kwamba bana Lavalava hayuko kwenye lebo ya WCB. Sasa wakati wadau lakini pia na mashabiki wake wote wakiendelea kufuatilia hatima yake ya Lavalava, anaweza kuonekana kuwa kwenye njia ya kuweza kutafuta uhuru zaidi wa kisanii na kuweza kuimba zaidi, kwa sababu tunajua kipindi hiki wasanii wengi wamekuwa kwenye lebo nyingi wanakuwa wanataka kutoka. Ibra ndo kama hivyo, lakini pia Mac Voice yuko wapi kwa sasa hivi? Na yuko under Next Level Music ya kwake Rayvanny Vanny Boy. Sasa mambo haya yamekuwa ni mengi sana kwa wasanii ambao wanakuwa wanajitafuta na kuendelea kutoka, lakini pia wengine wanakuwa wamekwisha kujipata. Sasa ukweli ni upi kuhusiana na issue ya Lavalava? Tuendelee kusubiri endapo Platnumz mwenyewe CEO wa WCB au yeye mwenyewe Lavalava atakapokuja kufunguka kuhusiana na issue hii. Lakini Baba Levo ambaye tunajua ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Platnumz Lukuga, ambaye anapenda kumuita yeye ni baba yake kwa sasa hivi, bana, bado hajatoa tamko hilo rasmi. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na X, bila kusahau YouTube. Ukisubscribe channel yetu utakuwa umetisha kinoma noma. And my name is Zildad kabisa. Ciao.